Yes, kuna ule usemi unaosema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, hakuna marefu yasiyo na ncha, kwamba hakuna hali yoyote ile utakayoipitia hata iwe kwa urefu wa namna gani isiwe na mwisho. Kila jambo lina mwisho wake. Lakini pia Waswahili wakaenda mbali zaidi kwamba hakuna hali yoyote inayofika kwenye mwili ama katika akili au maisha ya mwanadamu isiyokuwa na mwisho, maana Mungu huwa anajua hatma ya kila kiumbe chake. Ndugu mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa wa kupata habari hizo. Najua ni wengi tunajiuliza kwa nini leo D ameanza na introduction ya namna hii. Kwa nini ameanza na kusema kwamba hakuna jambo lolote linalodumu milele katika maisha ya binadamu? Je, kuna mtu kaibiwa au kuna dhulma ilipita mtu imeisha, au kuna maumivu ambayo mtu kwa namna moja ama nyingine aliyapitia yakaisha? Sasa usiwe na hofu, ungana nami sambamba kwenye hii video utajua kila kitu. Na leo tupo katika ulimwengu wa burudani zaidi. Kama unavyojua, Hatua TV ni miongoni mwa wadau wakubwa kabisa wa burudani, ni miongoni mwa watu wakubwa kabisa wanaohakikisha burudani inakufikia sehemu na mahali popote pale. Hivyo basi ungana nasi sambamba kabisa ili kujua ni nini tumekuandalia leo. Ndugu mpenzi mtazamaji, najua unafahamu fika kwamba mwanamuziki msanii Aslay amekuwa kimya kwa kipindi kirefu sana. Ni zaidi ya mwaka sasa watu hawajasikia lolote kuhusiana na Aslay. Aslay amekuwa kimya kwa muda mwingi. Aslay amekuwa kimya kwa kipindi kirefu pasipo watu kujua lolote. Kumeibuka maneno mengi sana, huku wengine wakimuhusisha na kujiunga na Konde Gang, jambo ambalo ikinasemekana makubaliano hayakwenda vema. Lakini pia hivi karibuni kulikuwa na tetesi za yeye kutimkia Wasafi, huku wengine akisema vipi kuhusu Mbosso, wengine akisema combination ya yeye na Mbosso itakuwa kali sana. Lakini wengine wakatukumbusha kwamba kuna mkataba ambao wao walisha sign kwamba popote ambapo itaonekana wasanii waliokuwa wametoka Yamoto Band wakafanya kazi yoyote ya pamoja, basi kuna fungu la fedha ambalo linatakiwa liende kwa Babu Tale. Hivyo ikafanya iwe ngumu kwa Aslay kusaini tena Wasafi, kwa sababu lazima patakuwa na ngoma za pamoja kati ya yeye na Mbosso. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa mara ya kwanza kabisa Aslay ameamua kutusanua kwamba yuko studio na anaandaa ujio wake wa kutisha kabisa. Tunajua Aslay akirudi bwana, hatuongei kwa kumpa plomo, lakini uwezo wake unajidhihirisha. Kipindi Yamoto Band imetoka kuvunjika, miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wanaachia nyimbo back to back, wanaachia ngoma mfululizo, mmojawapo alikuwa ni Aslay. Sasa hii kutangaza kwamba anakuja na ujio mpya, yuko studio, na amesisitiza kabisa kwamba silali na kesha. Anakesha wapi? Studio. Na ameonyesha picha ambayo yuko studio, lakini pia muonekano wake mpya kabisa, akiwa na nywele nyingi kidogo. Safari hii anajiita Dingi Mtoto, na hii inakuja wakati ambao mashabiki wa Aslay walimiss kupita kawaida. Unajua kuna kipindi ambacho msanii wako pendwa unatamani aje na kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine imekuwa kwa muda mrefu sana hujakisikia. Sasa safari hii Aslay ametudhihirisha kabisa kwamba anakuja na track mpya. Wengi wanajiuliza atakujaje? Atalia vipi? Atatupeleka disco, maana kwa Club Bang, au vipi? Tutakaa kufikiria au atatuunganisha kifamilia? Maana Aslay ni miongoni mwa watu ambao wana utunzi wa kipekee sana. Speaking of Aslay, anaweza akaimba kijamii zaidi na akakufikirisha mno. Tunajua kabisa angekuwepo mama, Na tungo nyingine nyingi, mama yenyewe, tungo nyingi ambazo mtu zinaweza kukufikirisha, lakini pia anaweza kukupeleka ukajivunia mahusiano, ukatamba, kama ile anatamba na mpenzi wake, akamuimbia mpenzi wake, akamsifia kabisa, sehemu ambao watu wanaoenjoy mapenzi basi wanaweza wakaenjoy. Lakini pia anaweza akakupeleka disco, ukacheza vizuri kabisa, Club Bang moja matata akakuachia. Na speaking of Aslay, pia baadhi ya watu tunajiuliza, je, bado atakuja chini ya Shirko Media au kuna nini ambacho kitaendelea? Chambuso ataendelea kusimama upande wake au kutakuwa na nani ambaye anasimamia kazi zake? Lakini jambo zuri na kubwa zaidi ni kwamba tayari ameshadhihirisha na ameshatangaza ujio wa nyimbo kadhaa na amesema anakesha studio. Wewe kama ni mdau wa Aslay, hebu tuambie ni wimbo gani ambao umeumiss kutoka kwa Aslay. Hivi karibuni kuna mahojiano ambayo yalifanyika kati ya Zesti ambaye najua ni producer mkubwa kabisa kutoka Mbeya pale nchini Tanzania kwa sasa. Zesti ni miongoni mwa watu ambao walifanya ngoma nyingi sana na Aslay, hususan albamu nzima ile ambayo ilikuwa imetoka kipindi kile, Zesti alikuwa amefanya na Aslay, lakini kulikuwa na story nyingi sana hapo kati kwamba mambo hayakwenda vizuri sana kati yake yeye na Aslay. Jambo ambalo aliulizwa ni kwamba vipi, ni nini kinaendelea kati yake yeye na Aslay? Alisema hapendi kuzungumzia mambo yaliyopita na anasema yeye hana shida na Aslay, isipokuwa tu hawajawasiliana kwa kipindi kirefu kidogo, kwa maana ya zaidi ya mwaka hawajaonana. Ya utakuja kugundua kwamba ni kwa namna gani kila mtu amekuwa busy kidogo na mambo yake. Sasa ujio wa Aslay huu mpya tutarajie kusikia ladha yoyote ya producer wake wa zamani, ni kwa maana ya tunaweza tukasikia ladha ya producer ambaye amefanya naye ngoma nyingi kwa maana ya Zesti, au tunatarajia kuona producers wapya kabisa. Na swali kubwa kuliko lote, kupitia Insta story ya Aslay aliyoshare nasi akiwa studio na akidhihirisha kabisa kwamba yuko studio akikesha, tunajiuliza je, katika ujio huu mpya ni mwaka wa 2021 huu siku hizi chache, au ni mwaka wa 2022 kwamba anakuja na mwaka mpya na vitu vipya kabisa bosi mtoto? Sisi letu sikio na kusubiri ujio wa Aslay. Na kikubwa zaidi ni kwamba miongoni mwa wasanii ambao Diamond Platnumz anaonyesha dhahiri kabisa kuwakubali basi ni Aslay. So huenda ujio huu unaweza ukaja sambamba na kile ambacho Diamond Platnumz ametuambia siku 25 zilizosalia, na maana saizi ni 23, anakuja na kitu kipya. Je, ule usemi wa kusema anamsainisha Aslay umetimia? Tuendelee kufuatilia, na jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV ili usipitwe na habari mbalimbali kama hizi. Ungana nasi sambamba kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kutana on notification, lakini pia kwa kushare na ndugu jamaa na rafiki, kwa sababu Hatua TV with you everywhere.